Asifiwe sana. Things of God are very good. Vitu vya Mungu ni vitu vya mzuri sana. Ya ukitafakari mambo ya Mungu, wakati mmoja huwa inatuzidi akili zetu. Vitu vya Mungu wakati ingine unakuta vinazidi mawazo ya binadamu, vinazidi akili yetu, vinazidi mawazo yetu, vinazidi elimu yetu, na madiplome zetu zote na madigrii zetu zote haziwezi kufikiria vitu ya Mungu. Hata tusome, hata benye balisomaka, madiplome tuko nazo za mingi, niko na makaratasi za mingi za masomo, lakini hazina kazi bila kuwa na Mungu ndani ya maisha yako. Ya Mungu anazidi vyote. Mungu anazidi vyote. Ninafurahi sana kubaona, ninafurahi sana na mukaribie tena, karibu sana, karibu sana mu Swahili Service, karibu sana na Mungu anawapenda sana. Ya Mungu anawapenda sana kwa support yenye mko mnafanya kwa ajili ya kazi ya Mungu, kujitoa mubaridi, kukuya ili tukusanyike pamoja, tumwite huyu Mungu pamoja. Mungu anawapenda. Mungu anawapenda. Na ndio maana niliambia watumishi wote wa kanisa ya kwamba hii mwezi tuko mwezi ambayo tuko tunaenda kukaribia Easter. Tuko naenda kumwezi wa kukaribia Easter. Na mwezi wa kukaribia Easter ni vizuri sana watumishi wote watufundishe wapi kwenye tulikuwa, wapi kwenye tulitoka, na wapi kwenye tuko sasa, na wapi kwenye tuko tunaenda. Ninashukuru sana kwa kazi ya watumishi wote waliofanya. Ninashukuru mtumishi Paul kwa mahubiri ambayo ulituhubiri dimanche passé la Sunday. Tunashukuru sana kwa yale mahubiri. Mungu akubariki baba. Mungu akubariki Paul. Na ninashukuru tena kwa missionary Jerry Spain kwa mahubiri ambayo alituhubiri juu ya mambo mabaya na mambo mazuri. Alituambia jina moja ya Tanzania kama baki jina moja hivi, ili jina inamaanisha vitu vibaya. Tunashukuru sana kwa kutufundisha mafundisho ya utumwa. Ni kweli tulikuwa watumwa na sasa tumetiwa huru kupitia jina la Yesu Kristo. Amena. Ya tutaendelesha yale mahubiri ya utumwa, tutaendelesha mahubiri yetu ya utumwa. Utumwa. Watu wengi wanaishi maisha ya utumwa bila kujua. Watu wengi wanafungwa na makamba za asili bila kujua. Ni utumwa. Watu wengi wanafungwa na kamba za zambi. Ni utumwa. Zambi ni kitu cha kwanza ambacho kinamtia mtu kuwa mtumwa. Tutaenda tutafungua maandiko yetu. Tutatayarisha vitabu vyetu, tufungue maandiko kwa wale wenye wako na mabiblia zao. Kwa wale wenye wako na Biblia watayarishe Kutoka 21, tutasoma verse yake Ya pili mpaka 6. Tutasoma kitabu cha Kutoka, Exodus chapter 21 verse 2 until 6. 2 until 6. Kwa heshima ya neno la Mungu nitawasihi tusimame ili tusome pamoja kwa kuheshimu neno la Mungu. Basi ninasoma Kutoka 21, tunaanza chapitre yake ya pili mpaka 6. Biblia inasema hivi: ukimnunua mtumwa wa Kiebrania atakutumikia muda wa miaka 6. Mwaka wa 7 atatoka kwako huru bure, kwamba aliingia kwako peke yake tu, atatoka hivyo peke yake. Kwamba ameoa mkewe atatoka aende pamoja naye. Kwamba ni bwana wake aliyempa huyu mke, naye amemzalia wana wa kiume au wa kike. Yule mke na wanawe watakuwa ni mali ya bwana wake, naye mume atatoka peke yake. 5. Lakini huyo mtumwa akisema, hapo ndio kwenye kuona ni yetu 5 yake. Lakini huyo mtumwa akisema wazi wazi, mimi nampenda bwana wangu na mke wangu na watoto wangu, sitaki mimi kutoka niwe huru. Ndipo hapo huyo bwana wake atamleta mbele ya Mungu na kumleta mlangoni au penye mwimo wa mlango, na bwana wake atalitoboa sikio lake kwa umma, ndipo atamtumikia siku zote. Amena. Sasa tukakae chini. Nilipenda sana tutafakari hii neno ya utumwa. Hii neno ya utumwa, watumishi wengi walihubiri habari za utumwa, na mimi leo ninaendelesha hii habari ya utumwa ili kuwaambia tulikuwa watu gani, tulikuwa wanani, na kwa ajili ya nini tuko sasa hivi. Nipenda niseme ya kwamba kitabu cha Kutoka, nipende tafsiri kwanza kitabu cha Kutoka. Amen. Kitabu cha Kutoka, maana ya kitabu cha Kutoka inamaanisha kutoka. Kitabu cha Kutoka kinamaanisha kuondoka. Amen. Hii kitabu cha Kutoka kinamaanisha kupiga paa na kuondoka, kutoka sehemu ambayo ulikuwa na kwenda sehemu nyingine. Ndo maana ya kitabu cha Kutoka. Nitapenda kusumulia pole pole juu leo tuelewane. Nipenda kila mtu asikie, kila mtu atie mawazo yake mahali hapa. Tuko mwezi ambao tuko tunatayarisha mwezi ambao umetufanya na sisi Tukue gisi tuko leo. Kama Yesu hangekuja tungekuwa wapi? Tungekuwa wanani? Ndio maana napenda nende polepole, sitakuwa kama vile mwinjilisti, na mimi nitakuwa mwalimu leo, ili kila mtu asikie ni nani na iko wapi na iko naendelea wapi. Inasumulia sana juu, wanasema kitabu cha Kutoka kinasumulia sana ukombozi mkubwa wa Mungu kwa wana wa Israeli. Cha kwanza, kitabu cha Kutoka kinasumulia sana sana juu ya ukombozi wa Mungu kuwatoa watoto wa Israeli kuwapeleka katika nchi ya ahadi. Lakini kitabu hicho kina mambo mawili. Kina mambo mawili ambayo ilikuwa inaleta tatanisho kati yao. Wakati waliandika kile kitabu, kilileta tatanisho kidogo. Tatanisho ya kwanza ambayo ilikuwa kuandika ile kitabu, ilikuwa walikuwa walifanya vita wao kwa wao ili waandike tarehe tu ya watoto wa Israeli kutoka Misri kwenda Kanaani. Ilikuwa ni tatanisho kubwa. Kutoka kwenye walikuwa ndani ya utumwa. Waliishi miaka mingi sana mu Misri. Lakini wakati wao sasa ulipotimilika juu ya kutoka pale Misri kwenda katika nchi ambayo Mungu aliwaahidia, ilikuwa ni tatanisho kubwa ambayo imetokea pale. Lakini kwa sababu ilikuwa ni mpango wa Mungu, kwa sababu Mungu hajawahi kushindwa na kitu, kwa sababu Mungu akisema yes na ni yes. Mungu akikuprometre kitu ni lazima kifikie. Hata kama ilikuwa tatanisho kubwa kutoka kwao, lakini kulitimilika tu. Na ndio maana wakati kulipotimilika watoto wa Israeli kutoka katika ile nchi, na ile kitabu wakakiita ya kwamba hii kitabu hatutakipanga jina lingine. Na hapo wakati walipokuwa wakiandika Mwanzo, wakasema hapa sasa tustope hapa, tuite hiki kitabu ya kwamba ni Kutoka. Amen. Wakasimamisha wakasema sasa hiki kitabu ni Kutoka sababu tumetoka. Na hapo ndo historia kitabu hiko kinaanza kwa ajili ya kutoka. Ya pili ilikuwa ni tatanisho juu ya kuandika. Wataandika vitu gani ndani ya kitabu kile? Historia gani wataitia ndani ya kitabu kile? Ilikuwa ni tatanisho kubwa sana ya waandishi kwa ajili ya kile kitabu. Bwana tusaidie sana. Nilipenda niwaelezee kile kitabu kinasumulia sana kama tulivyoongea kwamba ni kwa ajili ya ukombozi wa watoto wa Israeli. Walikuwa watumwa katika nchi hili, waliishi miaka mingi katika nchi hili, walizoea nchi hili, walizoea utumwa. Walizoea utumwa. Sehemu ambayo unakaa miaka 400 na vitu, utazoea ile kitu. Inakuwa nature, inakuwa ndani ya damu, inakuwa ndani ya mwili, utasahau vingine. Sababu wenyewe walienda kule mwa ile wakati walipotoka hawakukuwa tena, walikuwa watoto vizazi na vizazi. Vizazi wale watoto wakazoea kuwa watumwa. Lakini kitu ambacho walikuwa wanajua ya kwamba sisi katika nchi hii sio kwetu, tuko watumwa.
Israeli, wengine wanawaita hawa ni Waebrania, wengine wanawaita hawa ni wanani, hawa ni watumwa. Kila mtu anampenda amuite jina yote anapenda juu ni mtumwa, hana sauti. Na ndio maana utumwa, mtu akikuita utumwa, ukiitwa mtumwa inamaanisha you are somebody property. Mtumwa, ukisema this is my slave, you are somebody property. She can do or he can do whatever what he want to you. Kama uko mtumwa wa mtu, unakuwa you are somebody property kwa Kiswahili. Uko mtu wa mtu. Uko mtu, mtumwa ni mtu wa mtu ambaye ana choice. Anatembelea, anafanya kila kitu anachokifanya ni kumawazo ya ule mtu. Ule mtu anapomwambia fanya hiki, na ni kile kile ambacho atakifanya, hataenda kinyume ya mapenzi ya ule mtu wake. Kama jinsi tulivyowaambia habari ya Onesimo, mnaijua. Tunajua habari ya Onesimo, mnaikumbuka habari ya Onesimo. Alikuwa ni mtumwa ambaye aliishi ndani ya nyumba ambayo mlikuwa kanisa, lakini aliishi pale, alikuwa mtumwa. Watoto wa Israeli walikuwa watumwa, walikuwa somebody property, walikuwa ni watumishi wa Waegyptien. Waegypti waliwatumikisha jinsi wanavyotaka. Hawangekuwa na nguvu yoyote ya kusema isipokuwa tu nguvu za Mungu. Utumwa ni kitu kibaya sana ndani ya maisha. Watu wengi ni watumwa bila kujua. Na utumwa, ukikuwa mtumwa ambaye hujui kama uko mtumwa, ni makosa sana. Afadhali ujue ya kwamba mimi ni mtumwa na niko hapa, hata nitafanya nguvu zangu zote ili siku moja nitoke katika utumwa huu. Lakini ukiishi maisha ya kuishi na uko mtumwa lakini haujui kama uko mtumwa, hiyo ni makosa tena zaidi. Nitawapatia histori moja kabla hatujafika huko. Nitawapa histori moja. Hii histori inasema hivi. Katika nchi moja kulikuwa watumwa katika ile nchi. Lakini wakati walipokuwa pale walikaa muda wa miaka mingi. Waliishi miaka mingi, walizoea, walikaa. Katikati ya wale watumwa wote kulikuwa mtumwa mmoja ambaye alikuwa anakaa katika nyumba ya mfalme. Katikati ya wale watumwa walikuwa katika ile nchi, mtumwa mmoja aliishi ndani ya nyumba ya mfalme. Na wakati alipoishi ndani ya ile nyumba ya mfalme, mfalme alimpenda sana, naye akampenda mfalme sana. Mfalme alimpenda, alimpatia kila kitu anachokitaka. Yeye naye akampenda mfalme, akasema ya kwamba hapa nafurahia, nimefika sasa, nimependwa na mfalme, naishi ndani ya nyumba ya mfalme. Lakini kitu kimoja alisahau ya kwamba hata kama anaishi ndani ya nyumba ya mfalme ni mtumwa. Siku moja ikafika, ile nchi ikasema ya kwamba tuwape huru watumwa wote wenye wako ndani ya nchi. Sheria ikatoka ya kwamba watumwa wote wenye wako mwa nchi tuwafanye wawe huru, sababu wameshakaa muda wa miaka mingi, muda wa siku mingi, tuwafanye wawe huru ili waende zao. Kengele ikapigwa ya kwamba kila mtumwa mwenye kwa mwa nchi leo itakuwa ni siku yao, hii mwezi itakuwa siku yao ya mwisho ili waondoke waende makwao. Lakini yule baba ambaye alikuwa anaishi ndani ya nyumba ya mfalme, ambaye alipendwa na mfalme sana, ambaye alijua siri ya nyumba ya kifalme, akasema ya kwamba mimi na nyumba yangu, mimi na watoto wangu, mimi na kizazi changu, hatutatoka, hatutaenda, sababu hapa kwenye tuko ndani ya nyumba ya kifalme, tuko ndani ya nyumba ya mfalme, tunaishi kama vile wafalme. Sisi hatutaenda, sisi hatutaenda, tutabaki hapa. Kengele kapigwa, Kila mtumwa wote aondoke. Yule mtu akasema kwamba mimi sitatoka, mimi sitaenda. Ndio hapo ukisoma mwa hiyo Exodus, mwa hiyo Kutoka pale 10, pale 21 ukifika pale 5:6 inasema ya kwamba mtumwa akikataa kuondoka na apelekewe nje atobolewe masikio ili ajulikane na mtu yote ya kwamba huyu amekubali kuwa mtumwa wa maisha yake yote. Yule ndugu akakataa, akasema ya kwamba sitaenda kwa sababu ninaishi hapa maisha mazuri ambayo hainiombi mimi kwenda tena kule kwetu ndio nikateseke. Ndugu, afadhali kuwa huru, kuwa huru kupali kuwa mtumwa ndani ya raha. Afadhali kuwa huru, uwe huru kupali kuwa mtumwa ambaye uko unakula raha lakini uko mtumwa. Afadhali kuwa huru na uteseke na uhuru wako. Ile ikafika kipindi ya kwamba yule mtu alipofurahia sana, alipoona ya kwamba hapa nimefika, sitatoka, nimefika. Mfalme ambaye alikuwa anampenda akagonjwa, mfalme akaumwa, mfalme akapata magonjwa ya kifo, mfalme akafikia mpaka kifo, mfalme akafa. Mfalme alipokufa, walipofika muda sasa wa kumuzika mfalme, wanasema ya kwamba sheria ya nchi inasema nini? Wakaenda katika vitabu vya sheria ya nchi, watu watumwa wote wameshaenda, yeye peke ndo anabakia tu, anabakia mwa nyumba ya kifalme, anabakia peke yake. Wakati walipofunua vitabu, wanafunua vitabu, wakafika sehemu ya kwamba inasema ya kwamba mfalme wa nchi akifa, mfalme wa nchi akifa, ni lazima kuchukua mtu mwenye mfalme alikuwa anapenda sana na alikuwa ni mtumwa, yeye kwanza atiliwe ndani ya chini, atiliwe chini ya kaburi ya mfalme mzima, kisha mfalme sanduku ya mfalme ije juu, halafu wafunike. Bwana tusaidie sana. Sheria ya nchi inasema, sheria ya nchi imeanguka ya kwamba mtu akiwa anapendwa na mfalme, nani mtumwa, alijua siri za mfalme, alijua vyote mfalme alikuwa akifanya. Ni lazima mfalme wa nchi akifa, ule mtu kwanza wanamtia ndani ya shimo mzima, kisha wanachukua sanduku ya mfalme wanatia juu, alafu wanafunika. Ngoma ikapigwa, kengele ikapigwa. Mtumwa habari ilipofika kwa ule mtumwa, habari ilipofika kwa ile mtumwa ya kwamba sheria imeshuka ya kwamba utazikwa mzima kabla ya mfalme kuzikwa. Aliposikia habari hiyo ya kwamba atazikwa mzima, kisha mfalme atafata. Ndugu alikaa chini akasema, vitu gani ambavyo nimefanya? Wamenipa uhuru, wamenipa uhuru, nimekataa uhuru. Wamepiga ngoma ili niondoke, nimekataa. Walipiga kengele ili niondoke, nimekataa. Ambapo vimenifikia sasa, ni lazima nivikubali. Ndugu, hii habari, hizi historia ni historia za watumwa ambazo zilikuwa zikipitika. Mtumwa alikuwa ni mtu hana thamani, ni mtu akishakubali ya kwamba ataishi maisha ya utumwa, atatobolewa, atafungwa kamba, kutembea kwake itakuwa ni anatembea ni mzito kwa sababu ni mtumwa, hana sehemu, hawezi kutoka, hawezi kwenda kama ni 5 miles, utaenda unafungwa kamba, hawezi sababu ni mtumwa. Watu wengi sana, watu wengi sana wanafungwa na dhambi, Wa dhambi. Wakitafuta kutembea wanafungwa, mwili inawaongoza. Mwili ambao tunao, mwili ambao tunao unatuongoza. Utajuaje ya kwamba wewe ni mtumwa wa mwili? Utajuaje ya kwamba wewe ni mtumwa wa mwili? Utajuaje? Cha kwanza utakachokijua ya kwamba wewe ni mtumwa wa mwili, mwili utakuongoza itakavyo. Mwili itakuongoza itakavyo. Ukitafuta kutoka, wala ufanye maombi, wala uende kanisani, mwili itakwambia nachoka. Ya kwanza mwili itakwambia nachoka, sina nguvu, nilifanya kazi usiku mzima, nilifanya saa 12. Mwili ndio itakwambia, mwili itakwambia hivyo ya kwamba nachoka, sina nguvu za kusimama, sina nguvu za kwenda kanisani, sina nguvu za kuomba. Mwili itakuongoza ujue ya kwamba wewe ni mtumwa wa mwili. Mwili inakuongoza. Hiyo ni siri moja ya kwanza ya kujua ya kwamba wewe ni mtumwa. Ya kwanza, mwili itakutembeza itakavyo. Itakwambia nachoka, siwezi nikatoke hapa, siwezi nikatembee, siwezi nikaenda kanisani, baridi iko mingi, siwezi, nachoka, nilitumika wiki mzima, ni lazima nipumzike siku ya posho na siku ya Mungu. Mwili itakwambia lala kitandani upumzike. Mwili itakwambia upumzike. Itakujulisha ya kwamba itakufanya wewe kusahau historia ya mtumwa yule alikuwa ndani ya nyumba ya mfalme. Itakwambia tulia, pumzika, unachoka. Cha kwanza. Ya pili, mwili itakwambia siku ya maombi, siku ya kanisa, siku ya ibada, mwili itakwambia kwamba leo ndio ulikuwa na appointment kwa hospitali. Mwili itakwambia leo ndio ulikuwa na appointment. Utakumbuka hata appointment ulikuwa na sahau, utaikumbuka. Hata mavazi ambayo ulikuwa haufui muda wa mwezi, ile siku utaikumbuka. Sababu ya nini? Mwili itakwambia wewe ni mtumwa wangu. Wewe ni mtumwa wangu. Kumbuka unapotaka kukifanya sasa, wewe ni mtumwa wangu. Kaa chini. Mavazi iko munyumba muda wa mwezi, iko buchafu, lazima twende kulondri. Mwili itakwambia hivyo. Kumbuka ya kwamba wewe ni mtumwa wa mwili.
Dans la maison, c'est très sale. Et aujourd'hui, c'est samedi, les gens vont.
Kumbuka nikwambie, mtumwa ni mtu ambaye ni mzito kufanya kila kitu, ni mzito wa kila kitu, ni mzito wa kila kitu, ni mzito wa kila kitu. Anapofanya kitu anafungwa, ni mzito, haiko huru, haiko huru. Lakini ndugu, nakuletea habari ya kwamba Yesu alikuya ili wewe uwe huru, ili wewe uwe huru. Aliacha mbingu, aliacha kiti cha enzi, alikubali kuja kuteswa, alikubali kufa, alikubali kupigwa, alikubali kudharauliwa kwa ajili yako wewe na mimi tupate uhuru. Tulikuwa watumwa, akatufanya tuwe watoto wa nyumba ya mfalme. Tulikuwa watumwa ambao hatungekuwa hata na sauti ya kusema. Tusome ndani, tusome Biblia. Biblia inasema nini? Mwagalatia 3:23. Wagalatia 3:23 hadi 28. Wagalatia 3:23 inasema hivi: lakini kabla ya kuja ile imani
Tulikuwa tumewekwa chini ya sheria. Kabla ya ile imani tulikuwa chini ya sheria, kwenye haungeweza hata kujifungua hivi, uko chini ya sheria. Tumefungwa mpaka nje ili imani sioni itakayofunuliwa. Tulikuwa tunafungwa mpaka ile imani itakapofunuliwa ndani yetu. Ilikuwa inaongelewa ni imani gani? Tukiendelea nasema nini? Asema hivyo Torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo. Torati ni ile kitabu tumesoma Mkutoka, ilikuwa imetuleta mpaka kwa Kristo ili tuhesabiwe haki kwa imani. Tumehesabiwa haki ni kwa imani tu. Sisi ambao hatungehesabiliwa haki, tulikuwa watu ambao hatufai, lakini tumehesabiliwa haki ni kwa imani tu. Hii ni maandiko. Tukisoma mu 25 yake nasema sema, lakini iwapo imani imekuja, hatupo tena chini ya sheria, hatuko tena watumwa. Tumefanywa kuwa huru kwa njia ya imani, na hatuko tena chini ya sheria, hatuko tena watumwa, tunakuwa huru. Asema tukiendelea hapo, inasema kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani. Mimi na wewe ndugu mwenye kuwa hapa, mimi na wewe tujiulize sasa. Hii ni kesho ya kujiuliza ya kwamba mimi na wewe tungekuwa watu gani? Siku gani tungejua haya mambo? Siku gani na sisi tungeambiliwa ya kwamba tunakuwa watoto wa Mungu katika njia ya imani? Siku gani? Siku gani tungeitwa na sisi ni watoto wa Mungu? Yesu ambaye alitufia, Yesu ambaye alitufia, ambaye sisi tulikuwa watumwa. Yesu akasema, Biblia inasema ya kwamba Yesu alipokuwa msalabani, Biblia inasema ya kwamba yule mnyang'anyi kwenye upande wa kuume na mwingine kwenye upande wa kushoto. Biblia inasema ya kwamba huyu wa upande huu akasema ya kwamba Bwana utuokoe, tunajua ulitenda makuu na sisi utuokoe unapojiokoa. Lakini huyu ambaye alijua ya kwamba mimi nilikuwa ni mtumwa, mimi ambaye nilikuwa mwizi, akamwambia Yesu, Baba, unapofika kule usinisahau na mimi, usinisahau na mimi, ambaye anajijua ya kwamba alikuwa mwizi. Kama uko mtumwa ambao unajijua, leo ni siku yako ya kujua kwamba Mungu unihurumie Bwana. Mwizi kwenye msalaba alijitambua kwamba mimi ni mwizi, akasema ya kwamba nilikuwa mtumwa wa wizi, nilikuwa mtumwa wa wizi nikiiba, nilikuwa nafungwa kamba za wizi. Watu wengi wanafungwa na kamba za usharati, watu wengi wanafungwa na makamba za wizi, watu wengi wanafungwa na makamba za uongo ndani ya kinywa chao. Leo ni siku yako ndugu, leo ni siku ya kujijua ya kwamba wewe ni nani, wewe ni nani, wewe ni nani, wewe ni nani. Hata niwapatie story moja. Tulikuwa Afrika Kusini, mtu mmoja ndani ya kanisa huwa anaishi na boyfriend na girlfriend mnyumba. She's living a unpure life. She living unpure life. Ndio anasema Kiingereza unpure life. Anaishi na girlfriend, boyfriend, baba wa boyfriend girlfriend mnyumba.
Lakini akifika mkanisa, if he come in the church and she know she live with a boyfriend and girlfriend in the house, but when she's in the church, she's the first to say, oh. Tunamwangalia, oh my God. Tunaanza sisi mapasteri tunaangalia tu. As the pastors, huyu ni mtumwa anafungwa. Unapita unaangalia huyu anafungwa, anafungwa kabisa. Na anafungwa. You cannot live an impure life and you are the first one you are in the church. Yende, go, ike, se, shende. What kind of Mungu gani ambao tunamuomba? Mungu gani ambao tunamtafuta? Mungu gani ambao tunaita? Mungu gani ambao tuko tunamtafuta ndani ya kanisa? Haiko Mungu ambaye huyo ambaye tunatuchezee tukakuwe leo mkulu huku, kesho tuko mkono mkulu huku. Leo tunaingia kanisani, kesho tuko hapa. Leo tuko hivi. Mimi ule ndio matatizo, mimi ndio ma meeting za ma probleme, maneno ma probleme mimi niko hapo. Ma probleme ya kusemana mimi niko hapo. Nini ya kusema mimi huyo huyo. Leo pastor hakosaki ndani.
Ya kotonga na
Tunajikuta tuko watumwa bila kujua. Tunajikuta tunaishi maisha ya kitumwa bila kujua. Ndio maana ndugu, leo hii ni mwezi ambao Yesu ndio mwezi ambao watu waliona kwamba tutie mwezi ambao Yesu alikufa kwa ajili yetu. Kama Yesu kwa kweli na hakika Yesu alikufa kwa ajili yako ndugu, nitakusihi leo, waambie roho yako nimechoka na wewe sasa. Ambia mwili wako ya kwamba leo nimechoka. Ambia mwili ya kwamba leo nimechoka. Umenitumikisha vilio vingi, umenitumikisha vingi, umenitumikisha sana, umenitumikisha. Mwambie mwili, mwili sikudanganye, mwili utakufa ndugu, lakini roho itamrudilia Mungu. Mwili wako utakufa, kesho utakuwa wa nani? Ukikuwa mtumwa leo, kesho utakuwa wa nani? Kama umpokee Yesu leo, kesho utakuwa wa nani?
Amen.
Vijana wetu wa leo, leo nakuwa nasikia kule habari, oh, aliwe mimba, oh, alimeshana mimba, oh. Ndugu, utajuta, utajuta, kuko siku utajuta. Mnamjua, mnamfichika, aseme msimwambie pastor. Mnamfichika pastor ni mwanadamu, pastor ni mwanadamu, lakini Mungu ambaye amekutia wewe wa mzima leo, ambaye huyo amesema kwamba kwa imani wewe umetiwa uwe mtoto wa Mungu kwa imani tu, kwa imani tu. Bila imani ungekuwa wapi? Bila Yesu Kristo ungekuwa wapi? Bila huyu Yesu mwenye alitufia msalabani ungekuwa wapi? Ungekuwa mgeni wa nani? Ndugu, nakuletea habari, bila Yesu, bila Yesu, kama tunajuana leo ni kwa ajili ya Yesu. Mimi natoka Afrika Kusini, huyu anatoka Amerika, huyu anatoka South, huyu anatoka Tanzania, huyu anatoka Burundi, anatoka Nigeria. Huyu Yesu ametufanya tuwe wamoja. Yesu ametutia pamoja tuwe wamoja, ili tuwe watoto wa nyumba ya mfalme.
Amen.
Huyu Yesu ndugu, nakukumbusha haya tena. Kumbuka leo unajuana na pastor, leo unajuana na Jerry juu ya Yesu, leo unajuana na Ken yuko pale juu ya Yesu, leo unajuana na Moses juu ya Yesu, leo unajuana na Moses juu ya Abigail juu ya Yesu tu. Riziki ungelijua wapi bila Yesu mama? Bila Yesu ungelijua wapi? Huyu Yesu ametutia pamoja tena.
Amen.
Huyu Yesu ambaye tunatafuta usiku na mchana, ukitafakari makuu yake yenye kona tenda usiku na mchana, haungeishi maisha ya uchafu, haungeishi maisha ya uchafu. Ukitafakari maisha ambayo tuko tunaishi, haungeishi maisha ya uchafu. Ndugu, nimekuletea habari leo, tutoke katika maisha ya utumwa, tutoke katika maisha ya utumwa, tutoke katika maisha ya utumwa. Kama unajijua uko hapa, kama unajua kuna mambo mengine unafanya haujui, hayuko weye. Mambo mengine tunayafanya hatujui.
Paulo akasema kwamba, Paulo ndo alisema, Bwana, ninapenda kutenda mazuri, lakini mabaya yananitangulia.
Bonnes choses, mais
Haiko wewe. Paulo mwenyewe alikuwa na magift karibuni zote.
il avait beaucoup de
Almost all the gifts. Lakini anasema, Baba, napenda nitende mazuri, lakini ninapotenda mazuri mabaya yananitangulia.
c'est le mal qui
Ndugu mwenye uko hapa, haiko wewe. Ndio maana kusi leo chukua decision. Chukua decision ya kwamba Baba, mambo mengi nilikuwa nakifanya nilikuwa sijui.
Dis à Dieu,
Nilikuwa sijui, Baba naomba unihurumie. Na kusi njoo tuombe pamoja. Watumishi wako hapo watakuombea. Njoo. Njoo tuombe pamoja, njoo.
Yesu.
Na kusi njoo.
Yesu.
Njoo.
Yesu.
Njoo karibu tu tuombe pamoja. Njoo karibu. Mwili haisikudanganye, njoo.
Amen.
Mwili sikudanganye, njoo tuombe pamoja, njoo tuombe pamoja.
Watu wote. Yesu.
Njoo tuombe pamoja, njoo. Njoo. Unakumbuka habari ya Onesimo? Onesimo mpaka akaiba vitu vya baba yake, vya bwana wake, juu akimbia kuwe huru. Uhuru. Uhuru tu. Alikuwa anapigania uhuru. Ndio maana aliiba ili akimbie juu awe huru. Na wewe mwenyewe uko hapa. Uhuru, tafuta uhuru ndugu yangu. Tafuta uhuru, tafuta uhuru. Tafuta uhuru. Karibu tuombe pamoja. Karibu tuombe pamoja. Nakusihi. Ninakusihi. Leo nimesikia niite wewe mwenyewe uko hapa, njoo.
Yesu.
Njoo mwenyewe uko hapa.
Yesu.
Kama uko hapa njoo. Njoo kama uko hapa njoo, kama uko hapa njoo. Karibu ndugu, karibu.
Asante.
Karibu. Zile kamba zenye zinakufunga, karibu. Karibu kama uko hapa, karibu njoo. Hapana kusikia haya. Hapana kusikia haya. Wokovu. Wokovu ni ya mtu pekee, ni ya binafsi. Wokovu ni ya binafsi. Wokovu ni ya binafsi. Haiko wewe na ndugu yako wala na mtoto yako wala mama yako wala kaka yako wala baba. Wokovu ni binafsi. Wokovu. Ndio maana nakusihi wewe mwenyewe uko hapa, njoo tu pamoja. Karibu tu pamoja.
Asante Bwana.
Karibu tu pamoja, karibu.
Haleluya.
Karibu.
Wewe Bwana Yesu.
Yo.
Ibariki.
Kama hawa ndio wamejitoa, basi tunasema amen. Mtumishi.
Haleluya. Asante Bwana. Asante Yesu. Yesu, Yesu Kristo. Useme hivi, msichana wangu. Useme tu, Bwana Yesu, unisamehe dhambi zangu. Nataka kuwa na wokovu. Wewe ndio mkombozi. Uniguse sasa na nitakufuata na mioyo yangu yote. Tunasema kwa imani. Amen. Bwana Yesu, weka mkono wako juu ya mali yako Bwana, wasiwe na utumwa, wasiwe na utumwa, wawe na uhuru kweli kweli. Kwa hiyo Bwana Yesu Kristo, utamguse moyoni mwake na kwenye njia zao, na watakufuata, wasiogope njia. Tutaomba kwa imani yako Yesu Kristo, utusaidie. Amen. Mungu awabariki sana sana sana.
Amen.
Amen.
Amen. Ya, tunashukuru tunafika muda wa sadaka zetu. Tunasi watu wa sadaka, nilisahau leo kuleta kompyuta juu ya ku project ile nani, nimesahau kompyuta yangu juu ya ku project ile program kwa wale wenyewe wanatoa online, nimesahau. I forgot to bring my computer so I Can project those people who want to give offering.
Hallelujah.
Amen. Yes, tunafika muda wetu wa mzuri, muda wa matangazo. Tangazo ya kwanza nitapenda kusisitiza sana kwa ajili ya ndoa yetu. I want to do me myself, I want to be example. In English I say example. I want to be the example, mfano. Mfano in English. Mfano. Mimi napenda niwe mfano leo tu. Nimekuja angalia kuna baki tunabakia na miezi 2 ya wedding. Na kanisa sijapata hata. Ndio hii nisema leo nisimamie hapo. Ndio mfano leo mbele ya watu ya kusema mimi hivi leo zangu ifo na mimi nitoe hapa hapa juu niwe mfano watu waone kama pastor alitoa za wedding. Mnajua kama African wedding and American wedding, they are different. You know, African wedding, there is a big party, it's a big celebration. American, they come to, they bless them. Okay, yes, amen, amen. Na Mungu anakubali, yes, amen. Sisi wa Afrika tunapenda celebration too much. You know, African Baba, we like 200 people here. They want to be full of people. Maybe 200, maybe 300. I think this one is going to be small. There will be 200 here. So we need to be prepared. We need to be ready. Kwa kanisa, kungambo ya kanisa, Kungambo kare tukue ready, tutoe hata quelque chose. Nikasema mimi leo nitakuwa mfano. Mfano wangu mimi nitakuwa mfano leo. Watu waone mimi na mimi naanza hivi leo mfano tu watu waone. Mfano nitapatia riziki mfano kwa wewe kwa tusiogope. Na mfano nawapatia ni mfano eh? Ila nafanya mfano 200, mfano ya 200 tu kwanza. Hii ni mwanzo mwanzo tunaanza tu. Mama unichungie tu. Unitilie mkesi. Yes. Hii ni mfano mpatia mfano. Hii ni mfano tu. Tunafanya mfano tu. Pastor kwanza nasema, hey pastor, you must do. We want to see you first. Nafanya mfano tu nioneshe hii weekend iko nakuya hii. Ndio tutafanya sasa. Kila mtu watu baende banunue, bangepana bapane pesa za chakula mapema, za mabitu, bako na mabitu ya mingi ya kufanya. Bangezipana mapema tu juu tukue tupumuzike. Tuanze tayarisha vingine. Amen. Ya, akisi kuambia mtoe leo sasa napatia mfano juu ya next week mshajua kama pastor ashatoa. Mshajua pastor ashatoa. Ndio hiyo nampatia ni mfano. Amen. Tangazo lingine ni kusema kwamba mafundisho inaendelea. Watu wote wenye kupenda mafundisho inaendelea. Tuwafanye watu wote kuwa wanafunzi wa Yesu. Ya, mafundisho inaendelea. Na tangazo lingine kusema mameza yetu kama gisi mnavyofanya kila siku, Central Assembly bako wanashukuru sana kwa kazi mko mnafanya waimbaji. Mnapanga mameza mzuri, mnapanga baviti. Central Assemblies wanashukuru sana kwa ile kazi yenye mko mnafanya. Amen. Ya, tu nisie sasa kwetu tuteke ya fasi, tuteke ya fasi juu Central Assemblies wametupatia fasi na roho moja, na roho yao yote. Nasema hii ni fasi yenu, use it. Lakini sisi us, let's take care for our place. When we go to the restroom, let's go one by one. Not in the restroom, we go five, we start talking in the restroom. We are security, the police, if they see people, they are in the restroom. Munaelewa, eh? It doesn't, haiko bien, eh? Haiko mzuri. Sana sana wanawake wawili mnaingia muwese, watatu wafie sasa waimbaji mrestroom mnaikala restroom mnaikala mule mnafanya mo nini? Ndio maana nawasi nawaomba sana mwache ile mabitu. Amen. Na ingine kusema tuko na mgeni on a 20, on a Easter day. Easter day tuko na mgeni wa kutoka St. Louis. Mgeni atakuwa hapa, atakuwa on 20, atakuwa hapa, atatoka St. Louis. Kumbe tujitayarishe kama gisi vinavyo waimbaji. Tujitayarishe, wageni watakuwa hapa sana sana, wanyakwaya muwe tayari. Mgeni akishakuwa humu, sio ile saa mnatoka hapa mnaenda kuikala wup nje, mtatupatisha haya, mtatupatisha haya. Mnakaa tusikilize mgeni atatuletea ile tariki 20. Na tunashukuru, tunasimama ili tufunge ibada kwa maombi. We gonna stand, so we gonna close the service with the prayer. Nitafunga, nitaombea sadaka na.